Kadri siku ya uchaguzi mkuu inavyokaribia, ndivyo kikosi cha Kenya Kwanza kinaongeza juhudi za kujipatia umaarufu.
Tumesema kazi ni kazi.
Hii leo viongozi wa muungano huu wakiongozwa na mgombea urais William Ruto wamesema kuwa wana imani ya kushinda kura za Agosti 9.
Tayari imebainika wazi ya kwamba sisi tutashinda huu uchaguzi. Wale tunashindana na wao watu wa kuzimia kwa sababu wamekwama, sasa wanazungusha opinion poll. Oh, sijui iko opinion poll, oh, sijui iko nini. Hawa watu wa kuzimia wanaweza tu kutushinda mahali mbili. Watatushinda kwa media coverage na watatushinda kwa opinion poll. Lakini tarehe 9 mwezi wa 8 watakutana na wananchi wa Kenya kwa debe.
Wamewataka wakazi kuwachagua kwani watasuluhisha matatizo yanayowakumba Wakenya.
Hao makarao hawa hawana maneno mingi, shida yao ilikuwa ni njaa. Tangu Mwai Kibaki aende hawajapata nyongeza ya mshahara na gharama ya maisha iko juu, si ndio? Sasa wanatafuta kitu kidogo wajue vile watasurvive. Si hata hao ni masurvivor. Sasa ndio tuishi nao mzuri, tumepanga namna hii. Tukiingia ndani ya siku 100 tuwasaidie mshahara, wapate kitu kikubwa, wawachane na kitu kidogo.
Tunaweka pesa ya kutosha ya Hustlers Fund kwa zile biashara ya wakulima wa chini ama wanabiashara wa chini, na ndio.
Wananchi wa kawaida arudishiwe heshima yake Nairobi hii, si ndio hiyo? Tutajenga soko 20, akina mama waweze kufanya biashara yao.
Wamewataka wapiga kura wajitenge mbali na muungano wa Azimio waliodai kuwa umefanya maisha kuwa magumu nchini.
Wewe umeanza ile njama yako ya kawaida. Ikifika karibu na uchaguzi unasema kura inataka kuibiwa. Lakini tunajua ni njama ya wewe kukataa matokeo ya uchaguzi. Lakini my friend, ninakupatia ilani ya mapema, ninakupatia warning ya mapema. Mwaka huu hakuna kujiapisha, hakuna kutupa mawe, hakuna kung'oa reli.
Wale wengine wamekosa mpango wa kuinua uchumi, wamekosa mpango wa kupanga nchi. Ile mpango wako nayo ni mpango ya propaganda, ni mpango ya kutumia machief na watu wa serikali kuhonga wananchi.
Kabla ya kupitia mitaani kujipigia debe, viongozi walishiriki maombi yaliyoandaliwa na makanisa katika uwanja wa michezo wa Nyayo jijini Nairobi. Ruto ameahidi makanisa kuwa serikali yake itayalinda kikatiba na hamna atakayehitilafiana na shughuli yao.
We commit that no church will be closed under our watch.
Angela Cheror, K24 TV.